Leo kamati ya kudumu ya Bunge hesabu za serikali tumekutana kwa mujibu wa sheria na taratibu, tukutana na Chuo Kikuu Mzumbe na kujadili ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu hesabu za serikali za mwaka unaoishia tarehe 30 Juni 2025. Kulikuwa na hoja mbalimbali ambazo zilikuwa zimeandaliwa na ofisi ya CAG baada ya kugundua dosari mbalimbali ambapo zilikuja kwetu, na tulipokuwa na hoja hizo tumejaribu kuwauliza, wameshindwa kutoa ufafanuzi kabisa. Wameshindwa kutoa ufafanuzi wa namna matumizi ya fedha za serikali zilivyotumika. Kwa hivyo baada ya kushindwa kupata ufafanuzi, ndio tukaazimia kama kamati tufanye nini, sababu lengo la kamati ni kuwa jicho la pili kuisaidia serikali kuokoa fedha ambazo ni za walipa kodi zinazopotea bila sababu yoyote. Waheshimiwa wajumbe wa kamati, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na management ambayo umeongozana nayo ya Chuo Kikuu Mzumbe, yafuatayo ni maamuzi ya kamati kama ifuatavyo. Kamati haijaridhika na namna ya majibu ya hoja za ukaguzi yaliyotolewa hususan kwenye maeneo yafuatayo: changamoto katika manunuzi kwa kutokuzingatia sheria, mfano manunuzi ya bilioni 29.77 ambazo zilitolewa na wazabuni wasiokidhi viwango na bilioni 1.54 zilizotolewa kwa watu wasiokidhi viwango. Pili, kamati haijaridhishwa na ujenzi wa barabara chini ya kiwango wenye thamani ya shilingi milioni 523. Tatu, kamati haijaridhishwa na madai ya ziada ya shilingi milioni 718 ambayo hayastahili na hayakuzingatia masharti ya mkataba. Kutokana na masuala hayo mazito, kamati inatafakari hatua zaidi za kuchukua ili kushauri bunge ipasavyo. Hivyo kwa leo tunaishia hapo na tunawatakia mchana mwema. Kabla hatujaagana, namuomba naibu katibu mkuu na mwenyekiti wa baraza kama una chochote cha kuzungumza.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, tunawashukuru kwa kutupa nafasi ya kueleza zaidi ya kile kilichopo kwenye taarifa, na tumepokea maelekezo ambayo mmeyatoa, na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru kwa mwongozo wenu na tutaendelea kufanya kile ambacho sisi kama serikali tunapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba rasilimali za umma zinatumika ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kukushukuru, naomba kuwasilisha tena. Asante.
Asante mwenyekiti wa baraza.
Nakushukuru mwenyekiti kwa maelekezo uliotupa na tutazingatia haya maelekezo na pia tuta sanitize, tutaweka sawa masuala yetu haya way forward. Kwa hiyo ina maana kwamba tutajitahidi kwamba miradi yote ambayo tunaendelea kuifanya tutarekebisha hayo, na pia tutahakikisha kwamba haya hayajitokezi tena katika baraza letu, na inawezekana kwamba ni kwa bahati mbaya ametokea na kwamba haikuwa kukusudia, ila ni kukiuka taratibu chache hapa na pale, na hilo ni swala la usimamizi wa sheria, kanuni na taratibu kwa kuzingatia hali ya juu ya kusimamia STK, sheria, kanuni na taratibu. Na hilo nilichukua kama mwenyekiti na nitasisitiza management wasimamie sheria, kanuni na taratibu za kufanya mambo ya baraza.
Asante, nashukuru sana kwa kufikia hapo. Niwashukuru kwa kufika, kwa kuja. Asanteni sana, niwatakie mchana mwema na safari njema.